Familia
Every family,
Mungu anaipenda na Mungu anataka familia iwe huru.
God love it. And God wants the family to be free.
Kama vile nyinyi mnavyolia
Like the way you cry as family, and why are we not prospering?
kama familia kwamba kwa nini hatufanikiwi, hata Mungu hafurahii familia yako kutokufanikiwa.
Even God is not delighted with your family not to prosper.
Hata Mungu hafurahii watoto wako kufeli.
Even God is not delighted with your children to fail.
Kama we baba na mama unaumia,
If you, father and mother, you're hurt,
ndivyo baba yako wa mbinguni anaumia
that's how your heavenly Father is hurt.
kuona familia yako inafeli, kuona familia yako haiendelei, kuona familia yako dhambi inatawala, kuona familia yako watoto wanahangaika, kuona familia yako mabinti zako hawaolewi, kwa sababu aliyewaumba kuwa wanawake na aliyeumba vijana wako kuwa vijana wa kiume sio wewe, ni yeye.
Seeing your family fails, seeing your family is not moving, seeing your family, sin rules, seeing your family, children are troubled, seeing your family, your daughters are not married, because those were the one who created them to be women, and he gave you the female children. It's not you, it's him.
Na familia yako, watoto wako ni zawadi yake kutupa sisi.
And your family, your children are his gift to give it to us.
Yaani hao watoto unaolia mpaka unahangaika, hao watoto mpaka unapata pressure kwamba bora ningezaa wa kike, huyu wa kiume ananisumbua.
The children that you are crying even trouble, the children that you even get pressure, that better I give birth to a daughter, this son is troubling.
Aliyekupa hiyo zawadi ni Mungu, lakini Mungu hajaweka hiyo roho ya kumhangaisha mtoto wako.
The one who gave you that gift is God. But God, he did not put that spirit of troubling your son.
Kuna nguvu nyingine ambapo Mungu sasa, kama kuna nguvu inahangaisha watoto wako, kuna nguvu inahangaisha familia yako, haitokani na Mungu.
There's another power that God now, if there is a problem that a power that drives your children, there is a power that drives your family. It's not coming from God.
Kuna watu, kuna adui, na adui shetani haji kama yeye, haji kama yeye, anatumia watu kufunga maisha yako.
There are people. There is an enemy. And the enemy devil, he doesn't come like him. He uses people to bound your life.
Na Mungu akitaka kukukomboa haji kama yeye, anatumia mtu kama mimi kuja kukufungua.
And when God wants to redeem you, he doesn't come like him. He comes someone like I to come and deliver you.
Kama walitumwa kufunga familia yako, mimi nimetumwa kuifungua familia yako.
If they came to bound your family, I'm sent to deliver your family.
Haleluya!
Glory to God.
Kama walitumwa kuiharibu, nimekuja kuitengeneza.
If they are sent to destroy it, I'm sent to build it.
Kama walikuja kuiangusha, nimekuja kuinua.
If they are sent to pull it down, I came to lift it up.
Kama walikuja kuifanya familia ilie, nimekuja kuifanya familia ifurahie maisha.
If they came to make your family cry, I've come to make your family delight over life.
Haleluya!
Glory to Jesus.
Lazima familia yako ikombolewe.
Your family must be delivered.
Lazima familia yako itoke kwenye giza.
Your family must come out of darkness.
Lazima familia yako na watoto wako mfunguliwe.
Your family and your children must be delivered.
Tunaposema familia, hatuzungumzii wewe na mkeo na watoto.
When we say family, we don't speak about you, your children, and wife.
Tunazungumzia wewe, mkeo, watoto, ng'ombe zako, mashamba yako, biashara zako, kazi yako, gari lako, nyumba zako, na kila nyumba yako, kila mashamba yako ni sehemu ya familia yako.
We speak about you, your wife, your children, your cattle, your farms, your businesses, your job, your car, your houses, and any of your house, all of your farms, they are part of your family.
Ndio maana adui anajua watu hawajui kwamba wao pesa zao ni sehemu ya familia, magari ni sehemu ya familia, nyumba ni sehemu ya familia, uchumi ni sehemu ya familia.
That's what the enemy, he knows that people doesn't know that them, their money are part of the family. And the car is also part of the family. The house is also part of the family. Economy is also part of the family.
Kwa sababu ulipozaliwa, kama Yesu alivyozaliwa, nyota yake ilibeba mpaka kazi anayokuja kufanya,
Because when you're born, like the way Jesus was born, his star carried even the work that he was going to do.
ilibeba mpaka nafasi alionayo.
It carried even the position that he had.
Inasema huyu ni mtawala wa Wayahudi,
It said, this is the ruler of Jews.
huyu ni mwokozi wa ulimwengu.
This is the savior of the world.
Nyota yako
Your star,
ulipozaliwa wewe, mtoto wako, mkeo alipozaliwa,
when you were born, your wife, your children, there's everything
kuna kila kitu ambacho Mungu alikiweka.
that God put in it.